Pesa ngapi? No, nieleze. Unajua na nyinyi kama waandishi wa habari lazima mtusaidie kupambana na propaganda ambayo inaenezwa na hawa ndugu zetu. Mumecheza picha pale za mkutano wetu wa Kitengela. Mkutano tumefanya barabarani. So logistics ambayo unazungumzia ni hiyo gari imenibeba na sound.
Kwa na jukwaa pia.
Na sound. Haya, jukwaa lile ambalo tulikuwa tumeweka jukwaa na jukwaa letu liliharibika.
Nasikia iliharibika.
Yule ambaye anatupea haya majukwaa ni mwandani wa karibu sana wa Mheshimiwa Raila Odinga. Walianza na yeye siku za Ford Kenya. Ni mtu ambaye anaamini katika kozi ya mwananchi. Kwa hivyo yeye hata akinipa kitu, hanipi kitu kwa kunichaji ile commercial rates ambayo angechaji watu wengine. Total pesa ambayo tunampa huyu ndugu kutupatia sound na stage ni shilingi 500,000. 500,000. Tuko na zaidi ya wabunge 20 katika hili vuguvugu, ma MCAs kibao, wananchi wengine ambao wanajitolea kutupa support. Unaona kama Kakamega kwa mfano, tunaposema jukwaa ni shilingi 500,000, inatugharimu chini ya, mimi personally ninatoa 50,000 shillings peke yake, na tukiwa 20 hiyo ni shilingi milioni 1 kama ujue hesabu Gatonye. Tumelipa jukwaa tayari. Na hiyo tu ndo tunahitaji. Ile truck ambayo uliona tukifanya nayo roadshow Kakamega, nilipewa bure. Na nataka baada ya hiki kipindi, kwa sababu sikutaka kumtaja huyo mfadhili, nitakuonyesha wewe arafa ambazo nimepokea kutoka kwa huyo ndugu, akaniambia, "Sifuna, niliona sound kidogo ilikulemea pale Kawangware na pia pale inaitwaje Kitengela, na niko na truck imekaa tu kwa nyumba." By the way, do you know what, boss? When you put out a call to the people, you'll be very surprised. People have these assets just sitting somewhere. Anasema ile kitu utafanya, utaweka branding tu, nipatie artwork yako nikuwekee branding. Na akalipa hiyo truck. Nitakuonyesha. So huyo mtu ndio wanaita Uhuru Kenyatta. Yeye si Uhuru, huyo si Uhuru Kenyatta, ni marafiki zetu. Na nakuambia baada ya Wakenya kuona kwamba tunawalinda wao na tunazungumzia masuala yao, ile outpouring ya support ambayo tumepata, tuko overwhelmed ndugu yangu. Watu wanatuma fedha. Kuna student anasoma Australia, mwanafunzi bro, ananiwekea shilingi 50,000 hapa kwa M-Pesa ya simu yangu, ananiambia, "I am just a student, I can't do more than that." Tayari niko na 50,000, ni ile nitachanga ya mkutano wetu ya Mombasa wakati tutaenda. Kwa hivyo hiki kitu, unajua, nataka niwaambie haswa vijana, hiki kitu watu wanatakaga kuingiza vijana baridi ati siasa ni expensive. Siasa si expensive. Inategemea na goodwill ambayo mko naye. Sisi wenyewe sio matajiri, lakini nikikuuliza uniambie logistical breakdown ya mambo ambayo tunafanya, haipiti shilingi 500,000 kupata stage na kupata sound. Nikupe tena, nitakuonyesha tena arafa nyingine. Yeye rally zote ambazo tutafanya Western, ako na stage na ako na sound. Hizo arafa ziko hapa na atatupea bure. Unanielewa? Kwa hivyo haya mambo ambayo tunaambiwa hapa, oh, ati hii pesa sijui inatoka wapi, hakuna. Kwanza fedha zenyewe tunaweza kuquantify, tuwaambie ni hii na hii na hii na hivi ndio tulichangisha hizi fedha tukafikisha kiasi fulani cha pesa. Wakati ambapo tulikuwa tunaenda Kakamega, tulikuwa tumebook ndege za kawaida tu hizi kutoka JKIA twende Kisumu. Lakini usiku tukapata information ya kwamba kuna mtu mkubwa katika serikali, Ministry of Interior, amepanga vijana zaidi ya 500 eti wahakikishe kwamba hatutatoka katika kiwanja cha ndege cha Kisumu. Sasa usiku wa manane tunafanya uamuzi kama viongozi, tunasema sisi wana Kakamega wanatusubiri, mkutano wetu lazima ufanyike, na kwa sababu hatutaki confrontation, tutafute njia mbadala. Tena tukaanza mchangisho hapo hapo. Tukahitaji tena shilingi 500,000 kukomboa ndege ya kibinafsi ituondoe katika mji wa Nairobi. Tukaenda kuland katika airport nyingine ambayo sio Kisumu ili mkutano wetu uweze kufanyika. Tunaweza kuonyesha ni wapi fedha hizi zinatoka. Na kama mtu ambaye anaamini katika uwazi na maadili, tuko radhi kueleza Wakenya wakati ambapo tunatumia hizi fedha ni wapi ambapo pesa hizi zinatoka.
Okay, nimechanganyikiwa kidogo kwa sababu wengine katika serikali wanasema wako na intelligence wako na ripoti kamili kwamba Uhuru Kenyatta ndiye mfadhili, lakini umesema sivyo. Kwa hivyo
Sasa unajua kama mtu anasema ako na intelligence akuonyeshe. Mimi Gatonye nataka kuhakikishia watazamaji wako na wasikilizaji wako wa radio, nitakuonyesha yule mfadhili aliyenipatia truck. Nitakuonyesha kwa sababu sitaki nimtangaze. Unajua hawa jamaa tuna deal nao ni watu petty sana. Wakisikia Gatonye amenitumia Sifuna pesa, kesho wanakukujia wewe wanasema wewe ndio unafadhili hawa watu wa Linda Mwananchi, unaosikia wamekufuta kazi. They are very petty. So mimi sitaki kumtangaza huyu ndugu, lakini kwa heshima ya watazamaji wako, ili ujue kwamba sisi ni wa kweli, nitakuonyesha na wewe utarudi hapa baadaye uwaambie kama nilikuwa nasema uongo. Wakati ambapo tu ninapewa microphone namna hii, Kunatokea mlipuko pale chini na nikajaribu kuambia umati kwamba wasitoroke kwa sababu tumeamua kwamba Gatonye, mikutano yetu lazima itaendelea.
Yes. Okay.
Haitawezekana kutibua mikutano ya Linda Mwananchi kutumia tear gas anymore. Watafute njia ingine. Nimewapa mfano, wanaweza kujaribu nyuki, wachukue nyuki kule Kitui, wajaribu kuona kama tutatoroka. Hatutatoroka eti mkutano uishe kwa sababu ya tear gas.
Okay.
Na wale ambao walilipua hivyo vitoa machozi walishikwa na vijana pale, walipigwa sawasawa. Kama sio Mheshimiwa Babu Owino kuambia hao vijana waliokuwa wakipiga hao jamaa, na walipatikana na pingu, vifaa ambavyo vinawekwa na polisi peke yake. So nikimsikia mtu anasimama anasema Sifuna anajilipua kwenye mikutano yake, na ni mtu ambaye ni anashikilia.
Nimesikia hiyo. Ati kuna watu ati wamejiwekea tear gas huku.
Can you imagine?
Yes.
Can you imagine? Sasa wao ndio wenye vyombo vya uchunguzi. Nataka nyinyi kama wanahabari tafadhali mtusaidie. Jinsi ambavyo mnaniuliza maswali haya, mnafahamu muulize Kipchumba Murkomen. Mlitoa statement ya DCI. Siku zimepita kama 7 wakisema kwamba kina Sifuna wana vilipuzi.
Yes.
Kufikia sasa uchunguzi wenu umeonyesha mko na evidence gani kwamba Sifuna anajilipua?
Okay.
Mko na evidence gani? Wale ambao walipatikana wakitoa hivyo wakilipua hivyo vitu wa machozi, walipigwa, wako katika mahospitali, hawajahojiwa mpaka leo. Watu waambie kama wamehojiwa. Kama huyo mtu ni Sifuna amemtuma, mimi mwenyewe nikutume ulipue tear gas tena vijana wakushike wakupige karibu wakuue. Sasa inanisaidia nini? Wewe unaweza kubali hiyo?
Yes.
And William Ruto, who's a signatory to this MOU, is the one undertaking that clawback.
Okay.
Raila Odinga, surely where he is, he's looking at these people and wondering what went wrong.
Okay.
Yeah.
So it's clear, Mheshimiwa, the government never planned to do the implementation.
Correct.
Then we tunaweza sema you fell into a trap.
Correct. It was a trap, and I agree. And I had warned the party that William Ruto was interested in the optics. When these people speak, they think that it is actually them who have conflated the MOU with the broad-based government.
Okay.
Unanielewa?
Yes.
Because this MOU is not what established the broad-based government. We have explained here to your viewers and your listeners. Asubuhi tulikianza hiki kipindi tuliwaelezea hii broad-based ilianzia wapi. Unakumbuka? Tukisema baada ya michafuko nini nini.
Yes.
Hii kitu ya MOU on the 7th of March, mambo ya kina Wandayi were already in government. Do you understand what I'm saying?
I get you.
So there's a distinction between this MOU and that issue of the broad-based government.
Yes. Yes.
This MOU is not what established the broad-based government.
Okay. Yes.
This MOU was meant to address software problems in the country. I have told you, protection of devolution, protection of the life and livelihoods of Kenyans, including a stoppage of abductions and killings of young people.
Yes.
That is what this MOU was supposed to achieve. And it says that it does not constitute the formation of a coalition agreement with UDA.
Okay, I get you.
It is there in black and white. So anybody who wants to extend this MOU, I have said it here, I have said publicly, you must go to Bondo and get Baba's signature. No other signature can be appended to extend this MOU, because Baba, in his wisdom, he would have very well, there is no provision for extension in this MOU.
I get you.
Why did he not insist that Sifuna, you guys must provide for extension?
Okay.
Because there was a period within which we were to achieve certain things and then start planning ourselves as a party for the next general election.
Okay.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.